Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki imemwita kaimu balozi wa Marekani hapa nchini Dr. Ian Peterson kwa lengo la kutoa ufafanuzi wa masuala yanayoandikwa katika mitandao yake ya kijamii bila uthibitisho. Kaimu balozi huyo amekutana na kufanya mazungumzo na katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Balozi Kanali Wilbert Ibuge. Katibu mkuu ameeleza masikitiko yake kutokana na namna ambavyo ubalozi huo umekuwa ukitoa taarifa za ushauri wa kiusafiri ikiwemo suala la namna Tanzania inavyoshughulikia ugonjwa wa CORONA. Miongoni mwa taarifa zilizotolewa katika mtandao wa Twitter wa ubalozi huo zinatajwa kuleta taharuki ya CORONA kwa Watanzania na wageni kutoka nje ya nchi, ili hali ya hali halisi isiyo kama inavyodaiwa. Katibu mkuu amemjulisha kaimu balozi kuhusu umuhimu wa ubalozi kutoa taarifa zilizothibitishwa na serikali ya viwanja vya ndege ili kukidhi viwango vya kimataifa vya huduma za usafirishaji. Mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella amesema hayo alipozungumza na wafanyakazi wa uwanja huo baada ya kushuhudia shehena ya tani 22 za minofu ya samaki zikisafirishwa kwenda Ubelgiji kupitia shirika la ndege la Rwanda Rwandair. Reginald Ndesika na taarifa zaidi kutoka Mwanza.
Biashara ya minofu ya samaki kupitia uwanja wa ndege wa Mwanza inazidi kuimarika baada ya hii leo kushuhudia shehena ya tani 22 zikiondoka nchini kwenda Ubelgiji kupitia shirika la ndege la Rwanda, Rwandair. Wafanya biashara wa viwanda vya samaki jijini Mwanza wamesema wamefurahishwa na maboresho ya uwanja wa ndege wa Mwanza na kuiomba serikali kuongeza idadi ya ndege kwa kuwa uzalishaji wa samaki unazidi kuongezeka.
Inasaidia kuboresha ubora ya bidhaa yetu.
Hapa iko karibu hapo, yenyewe tunakuja karibu na tunapakia hapa karibu. Karibu sana hapo. Sisi tunafurahi kwenye kazi yetu hapa ambao wanaenda kwenye kazi hapa.
Akizungumza baada ya kushuhudia shehena hiyo ya samaki ikiondoka nchini kwenda Ubelgiji, mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella amesema idadi ya ndege itazidi kuongezeka kukidhi mahitaji ya soko kutokana na jitihada za serikali ya awamu ya tano.
Na tunategemea kesho kutwa ipite tena kuchukua mzigo, na tayari kuna mashirika mengine ya ndege yameshaonyesha dalili za kutaka kuanza kuchukua mzigo wa samaki ambao tunajua ulikuwa ukienda Nairobi na ulikuwa ukiongeza gharama kwa wawekezaji wetu. Kwa sasa manake uboreshaji wa miundombinu ya kiwanja cha ndege cha Mwanza inazidi kufanya fursa za uwekezaji ziwe na maana zaidi.
Kabla ya kuondoka uwanjani hapo, mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella amezungumza na wafanyakazi wa uwanja wa ndege na kuwataka kubadilika ili kuendana na hadhi ya utoaji wa huduma za kimataifa.
Samaki hawa sifa yake kubwa ni kufika kule wakiwa fresh, na upelekwaji wa ndege unatusaidia kuongeza sifa hiyo na kuongeza thamani ya samaki wanaotoka Tanzania, ambalo ni kubwa kwa sababu kwenye soko la dunia kinachopambaniwa kule ni ubora wa bidhaa yako na muda ambao bidhaa inaweza kufika sokoni.
Wiki iliyopita Tanzania ilisafirisha takriban tani 20 za samaki na mabondo kwenda katika mabara ya Ulaya na Asia kupitia shirika la ndege la Ethiopia, Ethiopian Airlines. Reginald Ndesika, TBC, Mwanza.